Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni asubuhi nyingine Bwana ameachilia neema na kibali, tuko mahali hapa tena asubuhi ya leo. Ni matumaini yangu umeamka salama, Mungu amekupa neema na uwezo na nguvu za kuwa hapa wakati huu. Mpendwa mtazamaji, nakukaribisha katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Na siku ya leo utakuwa nami Nabii wa Bwana Joshua BM, ambapo Bwana amenipa neema ya kukuletea neno la uzima, lakini pia tutaomba pamoja na Mungu ataonekana kwenye maisha yako katika kiwango cha ajabu sana. Oh my God. Karibu tuanze kipindi hiki na kusihi tuwe pamoja nami mpaka mwisho wa kipindi. Father, in the name of Jesus, glorious, wonderful, your name is so powerful, God. We worship you and say thank you for this wonderful moment, Lord. Asante kwa ajili ya majira haya mengine mapya ambayo Bwana umeachilia neema na kibali. Tuko hapa tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Tunapoendelea na kipindi hiki wakati huu, Roho Mtakatifu endelea kusema nasi, endelea kutuongoza katika jina lipitalo majina yote, amen. Pendwa mtazamaji, Mungu akubariki sana. Mungu azidi kukutunza hata sasa. Karibu kwenye kipindi hiki kizuri tunapoendelea wakati huu na majira haya. Tutakwenda kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo. Wakati huu tutakwenda kuzungumza neno la Mungu ambalo linatusaidia kuinuka na kufanya mambo makubwa katika siku ambayo Bwana ametupa na ametupa neema ya kustawi. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo, amini, kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Now, pointi yangu asubuhi ya leo ipo kwenye hapo mwanzo kulikuwako neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa mtazamaji, asubuhi hii na majira haya ambayo Bwana amekupa, kitakachoamua siku yako sio uzoefu wa maisha. Kitakachoamua siku yako sio experience ya kazi. Kitakachoamua uzoefu, amini, hatima ya siku ya leo na matokeo ya siku ya leo sio kwa sababu umependeza sana, sio kwa sababu unajua sana vitu. Ni what is the word of the beginning of your day? Ni neno gani unalo ambalo limekuja mwanzo wa siku? Hilo ndilo linaloamua. Maandiko yanatuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, which means kabla ya kitu chochote, kabla ya maamuzi, kabla ya utendaji, kabla ya fikra, kabla ya kufanya chochote, neno la Mungu ama neno lilikuwepo. Neno likaamua. Bwana asifiwe sana. Neno likaamua. Lilipoamua neno likaleta uzima. Neno hilo hilo likiamua lina uwezo wa kuleta uharibifu. Now, nataka unisikilize vizuri ili uweze kunielewa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu neno unaolipata asubuhi na mapema unapoamka, ni neno gani unajitamkia asubuhi na mapema? Ni neno gani unaliongea asubuhi na mapema ukiwa peke yako? Ni neno gani unalisema asubuhi na mapema unapotoka tu kwenye shuka lako ama kwenye blanketi lako ama katika usingizi wako ama katika kitanda chako, unapoamka tu ila asubuhi na mapema, ni neno gani ambalo umetamka kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya biashara yako? Kwa sababu neno ni roho na neno ni uzima. Likiwa Tofauti na Mungu ni roho bado, lakini ni mauti. Amen. Bwana asifiwe sana. Hivyo basi, neno lako la asubuhi unapoamka ukatamka lina maana kubwa sana katika siku yako nzima. Ndio maana unatakiwa kuwa makini na neno la asubuhi, ujumbe unaopata asubuhi na mapema. Unatakiwa kuwa makini na kila taarifa inayokuja kwako asubuhi na mapema. Unatakiwa kuwa makini na kila aina ya mazingira yanapojaribu kuleta ujumbe kwako asubuhi na mapema. Maana ujumbe unaokutana nao asubuhi na mapema, unapouchukua unaamua matokeo ya siku, matokeo ya utendaji kazi wako, matokeo ya kufikiri kwako katika hiyo siku, matokeo ya kuwaza kwako katika hiyo siku, matokeo ya namna hata utakavyokuwa unajitahidi kufanya mambo yako. Why? Kwa sababu kuna neno umelipata asubuhi. Yamkini umeambiwa haitawezekana tena mgonjwa wako kupona asubuhi. Umeambiwa oh, hali yake ni mbaya, haifai tena. Oh, umeambiwa hakutakuwa na kile ulichokuwa unakitarajia. Umeandikiwa ujumbe asubuhi na mapema, kuanzia leo mimi na wewe hatuna tena mahusiano. Umeandikiwa ujumbe, ni ujumbe umekuja, ni neno limekuja. Unanielewa vizuri? Ni neno limekuja. Sasa hili neno linaamua. Sikiliza anachosema. Anasema vyote vilifanyika. Anasema mstari wa pili anasema huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika chochote kilichofanyika. Maana yake ni kwamba pasipo neno hilo hakuna kilichofanyika, na vyote vimefanyika kwa huyo neno. Kwa hiyo neno unaolipata asubuhi na mapema, neno unalojiambia mwenyewe asubuhi, linaamua ufanyaji kazi wako, ufanisi wako kwenye biashara, kwenye kazi, katika elimu, katika chochote unachokifanya. Neno lako, ukiamka asubuhi ukajiona, oh, siku ya leo nimechoka, najiona kuchoka, siwezi kufanya chochote. Kitakachotokea ni kwamba roho za kuchoka na kutokuweza kufanya chochote umeziruhusu ziambatane na wewe siku hiyo. Kwa hiyo utakuwa unashangaa kwamba unatamani kufanya kitu lakini unaendelea kuchoka, unaendelea kuchoka, kutokuweza kunaendelea. Why? Kwa sababu asubuhi na mapema ulipoamka ulichukua siku yako na kuikabidhi kwenye kuchoka na kutokuweza. Haleluya. Maana hakuna kinachofanyika nje ya kile ambacho kimekuwako ndani yako. Asubuhi ya leo Bwana amenituma nikuletee neno hili la uzima, na neno lililonalo ni kwamba inawezekana kwenye maisha yako kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo umekuwa ukifanya katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana mgonjwa wako akawa na afya tena katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana ukiamini tu, inawezekana neno hili la uzima linaingia ndani yako. Anza kujitamkia neno lenye maana kwenye maisha yako asubuhi. Jitamkie neno lenye baraka kwenye maisha yako. Jitamkie neno lenye ushindi kwenye maisha yako. Jitamkie neno la afya. Inawezekana kwenye maisha yako kushinda, kuinuka, kung'aa, inawezekana. Jitamkie neno, maana unapojitamkia, tofauti na ile hali yako ya kuchoka, tofauti na ile hali ya kushindwa, tofauti na ile hali ya kukatishwa tamaa, ukajitamkia ninaweza, ninaweza kusonga mbele, nina nguvu na nina afya, nina ujasiri na ninayo imani. Unapotamka, manake roho inaumbika ndani. Roho ya ujasiri, roho ya nguvu inaumbika ndani, roho ya uweza inaumbika ndani. Ghafla unaanza kuona unakuwa na ujasiri wa kuinua mguu na kufanya jambo, ujasiri wa kuweza kushika kitu fulani, ujasiri wa kuweza kusogea, kupiga hatua. Why? Kwa sababu ndani yako umejiambia inawezekana mwanzoni mwa siku kama hivi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Mpendwa mtazamaji, nataka niombe pamoja na wewe ambaye ulikuwa umejitamkia maneno ambayo hayafai. Nataka nikutamkie neno litakalokusogeza katika siku hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye anasikiliza ujumbe huu, ambaye amelitazama neno lako. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya maneno ya kushindwa, maneno ya kukatisha tamaa, maneno ya uchovu, maneno ya kutokuweza ambayo watoto wako wamejitamkia asubuhi, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka uwezekano upo ndani yako. Ninakutamkia kuinuka tena katika jina la Yesu. Ninakutamkia afya kwa jina la Yesu katika mifupa, mishipa, damu na nyama na viungo vyote vya mwili. Pokea afya na uzima katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwema. Asante Roho Mtakatifu, maana unastahili heshima na utukufu. Naomba haya nikiamini ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Glory, glory to God. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji. Umekuwa nami Joshua BM kwenye kipindi hiki cha Command Your Day. Kwa mawasiliano pigie 0678 422 984. Kwenye mitandao ya kijamii Joshua BM ni follow ili uwe karibu na kitakachoendelea kwa ajili ya utukufu wake Kristo. Stay blessed. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako.